William Samoei Ruto hawezi kushinda uchaguzi unaokuja kwa ajili hajui Mwenyezi Mungu. Na wale mabishop wamekuwa na yeye karibu nane, wale walijaribu kuchukua pesa zake wote, Mungu alichukua, if you know them. So he's not a man of God. Hata mimi mnasikia anasema yule mzee wa nyororo shingoni, kwa ajili hawezi kutofautisha msalaba wa Yesu Kristo ambayo mimi nabeba tangu mwaka wa 62 nilipopata ubatizo wangu wa kwanza katika Nanga Mission Malindi saa hii nikibatizwa na Father John Kemper. Now this is a blessed cross of Jesus Christ. I carry it as a Catholic. I was an altar boy. Na hii ni dhihirisho ama thibitisho ya uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Na Ruto haelewi, anasema hii ni nyororo. And for that matter, hii nyororo na picha na kielelezo cha Yesu Kristo ambaye aliubeba huu msalaba akisaidiwa na Simon Peter peke yake imetosha kuangusha William Samoei Ruto kura. Alipokuwa Hague, nilibeba rosari nikampatia, akatupa hiyo, akakuja akachukua pesa nyingi zisizo zake, akatupa hiyo rosari kando, anajipiga kifua, anasema vile atakavyotengeneza serikali. Hamjui Mwenyezi Mungu. Anasema wacha hawa, sisi mahustlers tutatengeneza hii serikali. He's 100% sure of what is not there because he's not a believer. So that one, don't get bothered about him. On 9th of August this year, he will be a forgotten case. Hiyo naweza kukosa, mjui Mwenyezi Mungu. Na watu wamwambie kabisa, huyu ni Yesu Kristo ambaye mimi nabeba na ninampenda. Tabu yenu ni indecisiveness in making decisions. Mimi nilimpa Musalia nafasi ya kuwa kiongozi wetu na spokesperson wetu 2016, mpaka leo no even one single rally. Hata juzi ile nilitengeneza Kakamega on 31st of December, bure aje aongee na watu. Na mimi nataka kuambia nyinyi, msifuate yeye, because mtu yeyote atakayefuata yeye atapotea. Juzi rafiki yake Uhuru Kenyatta anasema kuja tule lunch na wabunge, haendi. Rafiki yake Kalonzo Musyoka, Weta na Gideon Moi wanamuita, wanamwambia kuja tuangalie kati yetu kama Oka ni nani anaweza kuongoza. Anabaki kwa nyumba. Wabebe uongozi wampelekee kwa nyumba. So Luhyas, I want you mjua I'm a Luhya elder na nimechukua steering nikisaidiwa na Oparanya na akina Savula, hata mjumbe wetu wa hapa Bwana Aseka yuko na sisi. Nataka kuhakikishia ya kwamba huwezi kuacha mtu yule mlikuwa mnatafuta na yeye kitu ameshika sasa, anaenda kugawa, na wewe bado huko nje unaangalia kama ni kweli ama si kweli. Kwa hivyo sisi sote katika Western Province on 31st of December tulisema tuko ndani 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 ya Azimio la Umoja. Wetangula, nikamwambia my brother, wewe unaenda kwa senator unataja jina yangu, I will make sure you have no escape route. Sasa hii kuna kule mtu anaitwa Wamunyinyi, Kuna Wamalwa, kuna Eseli, kuna champion mwingine wa social justice ametokezea, anaitwa Natembeya. All these people are equal to the task ya kupeleka hii grupu ya Oka nyumbani. Nasikia? Na hakuna kitu mimi nasema ikose kuwa ya kweli. Ya Ruto nilibashiri 2014. Hata atembee namna gani, ana zile dhambi alifanya ambazo zitahitaji arudi kanisani kwa miaka ingine mbili tatu, asamehewe, ndio aanze kutafuta upresident. Leo hii, Bwana Savula, mimi ni KANU. Abdul uko hapa na wenzangu watu wa KANU. Nimepata document ambayo watu wa KANU NDC, they are appealing to me. Wanasema, as a life member of KANU, kindly convene NDC of KANU immediately. Gideon Moi anataka kuondoa sisi kwa serikali, na baba yake ndiye alituweka ndani ya serikali. Tengeneza mkutano haraka, uingize KANU ndani ya Azimio la Umoja. I have told the Secretary General of KANU, Bwana Salat, rafiki yangu Salat, ya kwamba if they don't hasten their thinking, wakichelewa ndani ya OKA, naita wabunge wote kabla ya mwezi wa April wa KANU, kama KANU life member, kama KANU elder, na nitatumia resources zangu, wote watatoka katika nchi mzima. I will lead them into Azimio la Umoja. You must help us to promote the ideas and ideologies of Azimio la Umoja. Because if we do any mistake, mlisikia Savula akimuonya, hamtaingia Eldoret. That one I can tell you. Kulingana na speech tunasikia. Lakini hatutaki politicians wafanye wa inflame this country. We want them to talk about peace. Peace ile President Kenyatta alituachia, President Moi alituachia, President Kibaki alituachia, and President Uhuru anataka kutuachia peace. Let's talk and preach about peace. Don't be persuaded na crowd, because crowds do not normally translate into votes. Tuliona crowds Matiba Njindo alikuwa nayo. He didn't become a president. Tuliona ile crowd Jaramogi Oginga Odinga alikuwa nayo zamani. It didn't translate into votes. Tuliona Masinde Muliro na crowds. It could not translate into votes. So hii vitu mnaona wengine wanaenda kuona, uno niye Ruto ubolungwa no mwifi. Huyu niye Ruto ubolungwa no mwifi. Aenda tu watampigia kura. Ha? Wahindi wanasema chorcha. Huyu ndio mtu wanasema ni chori. That's what people are going to see. I want to end there. Na niwashukuru ninyi nyote. Nishukuru Madam Rose Mwanzi for the good work you did. It's unmeasurable. Na hatuwezi kuongea juu ya hiyo kazi. Na pia namshukuru Evelyn kwa kuchukulia hapo, na amekuwa serious. Naona, nikiona hii mabati and what is happening is her perpetual correspondences time and again to urge leaders to come in and give a hand. Na IT ndio nataka kuambia mtilie mkazo. The whole world, it started in Japan, ikakuja Singapore, South Korea, India, Malaysia, saa hii wako Indonesia and Jakarta, changing the world where people can be able to work at home and mint billions, register a company in UK and you are in Africa, you have your offices in New York and you are here at Khwisero, And your companies are working when you are here. That is the smart economy that has taken the world by storm. Na mambo ya climate change pia kujua the effects of ozone layer and how will it affect us. But every four members of families we have one person with cancer because of radiation. Those are the things you need to put in your head. Mjue where is the world going and how are we going to stop or to mitigate mambo ya climate change as caused by global warming. Huko ndio dunia inaenda. Mambo ingine hiyo ni bure. Wacha niwawachie hapo na washukuru, nashukuru ninyi nyote kwa kunisikiza. 5000 kwa mwalimu.